Moja ya kitu ambacho tunakihitaji sana kwenye ufugaji wa kuku ni ujenzi wa banda bora kabisa kwa ajili ya kulelea kuku wako. Tunahitaji kuwa na banda bora ili liweze kuzuia magonjwa na kuwafanya kuku kuwa salama kabisa katika hatua ya ukuaji wao. Sasa kwenye hii video ninakwenda kukuonyesha namna ambavyo unaweza ukajenga banda bora kutokana na eneo ambalo upo. Kabla sijakutajia vipimo sahihi vya banda, kwanza kabisa nianze na hizi hatua ambazo ni muhimu sana kwenye ujenzi wa banda. Moja, unapaswa kuzingatia sana uchunguzi wa eneo ambalo utaenda kujenga banda lako. Hili eneo unashauriwa sana lisiwe eneo ambalo linaweza likatuamisha maji, pia lisiwe eneo ambalo linapitisha upepo mkali, liwe ni eneo ambalo lina mzunguko mzuri wa hewa. Pia hili eneo unapaswa kuangalia eneo ambalo litakuwa linatazamana na upande ambao unachomoza jua, yani marefu ya banda lako yawe upande ambao jua ndio linachomoza. Kabla sijaendelea na jambo la pili, nipende tu kuwakumbusha wanafamilia wa KingoFarm kwamba tuna kundi WhatsApp ambalo tunazungumzia mambo ya ufugaji. Kujiunga na hili kundi ni shilingi 5,000. Kwenye hili kundi utapata mambo mengi sana yanayohusiana na masuala mazima ya ufugaji. Kama una ndoto ya kuwa mfugaji mkubwa, mfugaji ambaye utakuwa unapata faida kwenye ufugaji wako, basi kitu ambacho ninakushauri ni kujiunga na hili kundi. Ukijiunga na hili kundi utafaidika sana, kwani wapo wengi ambao wamejiunga na hili kundi sasa hivi ni wafugaji ambao wanapata faida kwenye ufugaji wao. Pia bila kusahau ukinunua kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji, ni kitabu ambacho kina mambo mengi sana kuhusiana na ufugaji, kama vile namna ambavyo unaweza ukalea vifaranga, namna ambavyo unaweza ukatengeneza chakula chako wewe mwenyewe kwa kutumia malighafi ambazo zinakuzunguka na kuachana kabisa na vyakula ambavyo vinauzwa gharama kubwa sana. Pia ukitengeneza hiki chakula utapata matokeo makubwa sana kama kuku wako kuwahi kutaga. Pia namna bora ya kudhibiti magonjwa na matibabu, namna ambavyo unaweza ukatibu magonjwa kwa kutumia tiba za asili pia na tiba za dukani. Kwa hiyo ni wewe tu utachagua utumie tiba za asili au utumie tiba za dukani. Wewe mwenyewe utafanya haya mambo kupitia hichi kitabu ambacho kinauzwa shilingi 10,000. Hiki kitabu ni shilingi 10,000 tu. Ukitutafuta kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo, basi utapata maelekezo namna ambavyo tutakutumia hichi kitabu. Hichi kitabu huwa tunakituma kwa njia ya WhatsApp kwa PDF. Kwa hiyo tukikutumia wewe unaweza ukaenda stationery ukatoa hard copy ya hichi kitabu. Baada ya kupata eneo sahihi ambalo unaweza ukajenga banda lako, jambo la pili ni ujenzi wa banda lenyewe. Sasa unapojenga banda, kwanza kabisa inatakiwa uzingatie liwe na ukubwa wa kutosha kulingana na kuku ambao unategemea kuwafuga, na jambo la pili liwe banda ambalo haliwezi likapitisha maji kipindi cha mvua au kupitisha jua kali wakati wa jua. Pia liwe banda ambalo ni imara, haliwezi likawafanya wezi wabomoe kirahisi, pia kupitisha wanyama wakali kama vile vicheche, panya na kadhalika, wanyama ambao wanaweza wakawadhuru kuku wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hayo mambo kipindi ambacho unakuwa unajenga banda. Sasa nije kwenye eneo ambalo ni la muhimu sana na ni eneo ambalo wafugaji wengi sana wamekuwa wakihangaika kupata elimu ya ukubwa wa banda, au naweza nikasema vipimo vya banda, kwamba banda la ukubwa gani wataingia kuku wa idadi gani. Sasa hili eneo ni muhimu sana, ni vema ukalisikiliza kwa umakini sana ili upate kunielewa vizuri. Sasa hapa nina makundi matatu ambayo nitakuelezea kwa undani kabisa. Kundi la kwanza ni kuku wa nyama na kundi la pili ni kuku wa mayai. Kwenye hili kundi la kuku wa mayai litaingia pia kundi kama unafuga kuku chotara ambao unawafungia ndani muda wote. Kwa hiyo hawa vipimo vyake watatumia sawa na kuku wa mayai. Na kundi la tatu nitaelezea kuku wa kienyeji. Kwenye hawa kuku wa kienyeji pia litaingia kundi la kuku chotara. Kama unafuga kuku chotara ambao huwafungii ndani muda wote. Tukianza na broiler. Kama we ni mfugaji wa broiler, kuku wa nyama, urefu utajenga mita 5 na Upana utajenga mita 2 kama unafuga kuku 100. Kwa hiyo ukifuga kuku 200 maana yake umefuga mara mbili ya vipimo hivyo. Kwa hiyo utakachofanya utazidisha mara mbili, pengine kwenye urefu au kwenye upana. Kwa hiyo kwa kuku 300 utazidisha mara 3, kwa kuku 400 utazidisha mara 4, kwa kuku 500 utazidisha mara 5 kwenye upande mmoja wapo kati ya hizo pande. Ikumbukwe kwamba broiler huwa wanauzwa wakifikisha siku ya 28. Kwa hiyo hivi vipimo vimezingatia hii siku ya 28. Na vipimo vyote ambavyo tunavitaja humu huwa tunataja vipimo vya umri wa kuku pale anapofika umri mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukajenga banda ukakuta kwamba wakiwa vifaranga wanatumia eneo dogo, lakini wanavyozidi kukua ndivyo wanavyozidi kutumia eneo kubwa mpaka watakavyofikia ule ukubwa wao wa juu kabisa, utakuta kwamba wanaenea kwenye hilo banda. Tukija kwenye kundi la pili, hili kundi la pili ni kwa wale ambao wanafuga kuku wa mayai na wale ambao wanafuga kuku chotara, lakini wanawafungia ndani, hawawatoi nje. Kwa hiyo hivi vipimo ndio vinahusika. Sasa kama wewe unafuga kuku 100, utajenga banda ambalo lina urefu wa mita 4 na upana wa mita 4. Kwa hiyo hili banda kwako wewe kwa kuku 100 litakutosha kabisa, mita 4 urefu, mita 4 upana. Au unaweza ukajenga urefu mita 8, upana mita 2. Yaani ule upande ambao utakuwa unaangalia unatazamana na jua ni mita 8, alafu upana ni mita 2. Unaweza ukajenga kwa mtindo huo mwingine. Kikubwa ni kwamba tunahitaji tupate square mita 16 kwa kuku wako 100. Sasa kama una kuku 200 unaweza ukajenga urefu mita 8 na upana ukaweka mita 4. Ili banda lako kuku 200 wanaotaga wakubwa watakaa comfortable kabisa, wataachiana nafasi vizuri kabisa. Kama unatumia mfumo ambao tunautumia sisi hapa nyumbani kwamba kuku wanalala bandani, lakini wakati wa mchana tunaweza tukawatoa wakakaa kwenye aka ka fence hapa nje au wakatoka nje kabisa, basi utatumia vipimo hivi hapa. Utatumia urefu wa mita 3 kwa upana wa mita 3 kwa kuku 100. Kwa hiyo kama utaweka kuku 200, upana utakuwa ni mita 3, urefu utakuwa ni mita 6. Kama utaweka kuku 300, maana yake itaongezeka 3 pale tena, itakuwa urefu mita 9 na upana utakuwa ni mita 3. Na kama utaweka kuku 400, maana yake urefu utakuwa ni mita 12 kwa mita 3. Huu mfumo unatumika sana kwa kuku wa kienyeji, kuku chotara, lakini hata kuku wa mayai watu waga wanatumia, wanawaacha wawe wanatembea kwenye haka kaeneo kwenye fence haka. Kwa hiyo ukitumia huo mfumo basi ni vema pia ukatumia vipimo kama hivyo ambavyo nimekuambia hapo. Sasa tuje tuangalie eneo la pili ambalo na lenyewe ni muhimu sana kwenye ujenzi wa banda. Hili eneo ni kimo cha banda, na maanisha urefu wa kutokea chini mpaka eneo ambalo utakwenda kuweka paa. Hili eneo huwa halitegemei idadi ya kuku. Hili eneo linategemea sana eneo ambalo upo, hali ya hewa ya eneo ambalo upo. Kuna maeneo ambayo yana baridi kali, kuna maeneo ambayo yana joto sana, na kuna maeneo ambayo yana upepo mkali. Kwa hiyo sasa wewe utaangalia upo eneo gani. Hapa kuna maeneo mawili unapozungumzia kimo cha banda. Kwanza kuna ili eneo la chini kabisa ambalo mfugaji anaweza akajenga kwa kutumia tofali au mwingine anaweza akalaza mabati hapo. Na kuna eneo la pili hili ambalo ni eneo la hewa kupita ambalo mfugaji anaweza akaweka wire mesh kwa ajili ya kuzuia wadudu wakali kuingia bandani. Hili huwaga linatumika kama vile dirisha la kupitishia hewa. Sasa haya ndio ni maeneo muhimu sana kwenye banda la kuku. Na hapa nitakutajia urefu ambao utahitaji kuutumia kutokana na eneo ambalo upo. Kwanza tuanze na watu ambao wapo maeneo yenye baridi na upepo mkali. Kama upo eneo ambalo lina baridi na upepo mkali, hili eneo la chini ambalo utaweka bati au utaweka tofali unapaswa lifike walau mita 1.5.
Walau kuanzia mita 1.5 hadi mita 2 hili eneo, kama upo eneo lenye baridi na upepo mkali. Lakini kama upo eneo ambalo lina joto la wastani, hili eneo unaweza ukalifikisha mita 1. Kama upo eneo lenye joto kali sana, basi hili eneo unaweza ukalifikisha kama futi 2 hivi. Futi ni tofauti na mita. Ninapozungumzia futi, kama futi 3.3 huwaga inakuwaga ni mita 1. Kwa hiyo unaposema futi 2 unaweza mwenyewe ukaangalia. Sasa ukichukua tokea ili eneo la chini kabisa kwenye sakafu, ili eneo ambalo utaweka tofali na bati, ukijumlisha na eneo la dirisha ambalo utaweka wire mesh au chicken mesh, inatakiwa lifike banda lako liwe na urefu wa mita 2.5. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hili eneo lenye dirisha utakuwa unatoa na hili eneo la chini. Chini umeweka mita ngapi? Hili eneo linalobaki juu, ili kufikisha hizi mita 2.5 unapaswa kuweka waya. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo, utatumia hivyo vipimo kwa kimo cha banda, urefu wa banda tokea chini mpaka sehemu ambayo unaweka bati. Sasa kuna wengine ambao wanataka banda liwe refu zaidi, ina maana kwamba ukiweka chini kama tofali ukaweka dirisha la wire mesh, unataka banda liendelee liende juu, basi hapa juu unaweza ukaendeleza na tofali au ukamalizia na mabati ili kuziba uwazi wa juu, kuzuia wanyama au wadudu wakali wasiingie kuwashambulia kuku wako. Sasa tukiachana na hilo eneo ambalo nilikuwa nikizungumzia vipimo vya ujenzi wa banda, pia kuna jambo jingine la msingi kabisa, ni mahitaji muhimu ambayo unahitaji wakati wa ujenzi wa banda lako. Hapa unahitaji mahitaji ambayo yanapatikana kiurahisi zaidi katika eneo ambalo upo. Kuna watu wanatumia bati, kuna watu wanatumia tofali, kuna watu wanatumia makuti, kuna watu wanatumia mbao, kuna watu wanatumia matapa, vyovyote vile. Lakini haya mahitaji uhakikishe kwamba yanakuja kujenga banda lako ambalo litakuwa imara zaidi. Pia kuna mahitaji muhimu zaidi ndani ya banda la kuku. Kwa mfano, kama unafuga kuku wa mayai, unahitaji kuwajengea viota bora ili kuwavutia kuku wako waweze kutaga vizuri sana. Na viota ambavyo unavijenga viwe viota vya kutosha. Kwa mfano, kama kuku wa mayai, ujenge kiota ambacho walau kitahudumia kuku kuanzia 5 mpaka 7. Kwa maana kwamba kwa kuku 100 unahitaji kuwa na viota kati ya 20 mpaka 25. Asanteni kwa kututazama na kutufuatilia KingoFarm. Kitu ambacho ninasisitiza, jiunge na familia ya KingoFarm, maana kwamba kama unaishia hapa YouTube tu, basi ujue kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unavikosa vinavyohusiana na ufugaji wa kuku. Sio kila kitu tunaweka hapa YouTube, kuna vitu vingi ambavyo huwa tunaviweka kule kwenye group letu la WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kwa kutupigia kwenye hiyo namba, tutakuunga kwa shilingi 5,000. Gharama ni shilingi 5,000 kwa miezi miwili.